Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, unaambiwa watani ni watani siku zote. Hapa ninazungumzia klabu ya Simba Sports Club pamoja na Yanga. Vilabu hivi viwili vimekuwa na kawaida ya kupambania mchezaji mmoja. Unakuta mchezaji fulani anatakiwa na Simba, mchezaji huyo huyo anahitajika na klabu ya Yanga. Sasa kwa miaka ya hivi karibuni Simba Sports Club ndiyo ambayo imekuwa inaongoza kwa kuwashinda Yanga. Tuliona kwa Meddie Kagere MK14, tumeona pia kwa Luis Miquissone. Wachezaji wote hawa walikuwa wanatakiwa na Yanga, lakini Simba Sports Club ikapitia njia ya kushoto na kutoa kiasi kikubwa cha fedha na wakaweza kufanikisha mambo hayo. Sasa Yanga sasa hivi nao wameonekana kwamba wana kitu fulani ambacho nao wanawafanya Simba Sports Club wapate balaa. Unajua issue ni ipi siku ya leo? Ni kumuhusu beki wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto. Engineer Hersi Said amesema kuwa GSM imejipanga kwa ajili ya kuboresha kikosi cha Yanga, hivyo hawashindwi kumpata mchezaji yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania. Miongoni mwa wachezaji ambao inaelezwa kuwa Yanga inapambana kupata saini yake ni pamoja na beki chipkizi wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto, ambaye inaelezwa kuwa amemalizana na Simba Sports Club baada ya Yanga kushindwa kumpa dau alilokuwa analihitaji. Kauli hiyo ya kibabe ni kama mkwara wa kimtindo kwa watani zao wa jadi Simba Sports Club, ambao inaelezwa wapo kwenye harakati za kuiwinda saini ya beki huyo ambaye pia ni nahodha wa Coastal Union. Hersi Said alisema mchezaji yoyote ndani ya Tanzania ambaye tunaona yupo kwenye viwango vyetu tunavyovitaka ili kuitumikia Yanga, hatuwezi kumkosa kupata saini yake. Malengo yetu makubwa ni kuona kwamba Yanga inakuwa imara na inaweza kuwa kwenye ushindani kitaifa na kimataifa. Bwana, hiyo ilikuwa ni kauli ya Hersi Said, lakini Simba Sports Club nao wameonyesha kwamba wameshamalizana kitambo na beki huyo. Bakari Mwamnyeto, sarakasi zake za usajili zilianza tangu msimu uliopita, ambapo Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Africans zilikuwa zinahitaji kuipata saini ya beki huyo wa Coastal Union. Sasa unaambiwa kwamba Simba Sports Club inaonekana imeipundua klabu ya Yanga katika suala hilo, na Simba Sports Club inaonekana kwamba kuwa washindi kwenye eneo hilo. Bwana, wamepinduliwa Yanga, wamepindua meza kama nyimbo ya Shilole. Sasa awali ilielezwa kuwa Yanga imemfuata beki huyo, ambapo aliwaeleza njia ya kumpata ni kuzungumza na mabosi wake ambao ni Coastal Union, na dau lake likitajwa kuwa ni milioni 80, jambo lililowakimbiza Yanga mezani. Taarifa kutoka chanzo cha kuaminika zaidi zinaeleza kuwa klabu ya Yanga ilikuwa inahitaji kumpata Mwamnyeto na ilikuwa imefanya mazungumzo na beki mwenyewe ambaye aliwaambia kwamba wazungumze na uongozi wa timu yake. Kilichowakimbiza Yanga ni dau, jambo ambalo Simba wamelitumia kuwa nafasi ya ushindi. Kwa asilimia 99 Simba Sports Club imemalizana na beki huyo pamoja na uongozi wa Coastal Union kukubali kumruhusu kuondoka baada ya kukamilisha mazungumzo ya awali na Simba Sports Club kukubali kuvunja benki ili kutoa dau la milioni 80 ambalo analihitaji mchezaji huyo. Hivyo msimu ukiisha tu jamaa anahamisha makazi mpaka Msimbazi. Mchezaji mwenyewe pia kilichomfanya akubali kutua Simba ni nafasi yake pia ya kucheza, kwani ameangalia Yanga, ameona kuna wachezaji wengi vijana kwenye nafasi yake, ikiwa ni pamoja na Ali Mtoni, Ali, ila kwa Simba pale wengi wamemzidi umri, ikiwa ni pamoja na Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni ambao ni wakongwe. Anaona itakuwa rahisi kuingia kwenye mfumo. Ilieleza taarifa hiyo vizuri kabisa kwamba Mwamnyeto bwana tayari huyo Simba Sports Club.
Bakari Mwamnyeto ambaye pia ni nahodha wa ndani ya Coastal Union ameweza kuiongoza safu yake ya ulinzi kufungwa mabao machache ikiwa imecheza mechi 28 ambayo ni 19. Pia naye amefunga bao moja kati ya mabao 27. Coastal Union ipo nafasi ya 5 kwenye msimamo ikiwa na pointi zake 46. Ni miongoni mwa timu zenye safu kali ya ulinzi kwa msimu wa 2019 2020. Beki huyo amesema kuwa suala la yeye kuondoka ndani ya Coastal Union inawezekana ikiwa utaratibu utafuata. Mimi ni mchezaji, sichagui sehemu ya kucheza ama kuweka kambi. Kikubwa utaratibu ufuate, nami nitapiga kazi na timu ambayo inafuata utaratibu, iwe Simba ama Yanga, sina tatizo kabisa, alisema Bakari Mwamnyeto. Sasa Simba Sports Club imeonekana kwa mara nyingine inampiga bao Yanga kwenye suala la usajili. Sasa itakuwaje? Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.